Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 katika msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri ya Gobole la Urithi. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati jeshi la polisi likiendelea kumsaka mrembo muuaji mwenye gobole Dr. Linda Alexander, na huku kopro wa jeshi la polisi Kopro Mtauni ndiye akiwa mstari wa mbele kabisa katika operesheni hiyo mbaya ambayo lengo lake kubwa lilikuwa ni kummaliza kabisa Dr. Linda ili kusudi kufuta ushahidi, na huku wale vijana wanne wahuni waliosalia wakiongozwa na King Rafael Maembe wakiwa katika hali ya hofu kubwa kwa kuhofia kwamba wote watauawa na huyo mwanamke kama alivyouawa mwenzao Abdalla Mdungi. Huku upande wa pili Arvin Mchopa pamoja na Dr. Linda mwenyewe bado walikuwa wanaendelea tu kusuka mipango ya kuwamaliza zaidi wabaya wao, na huku wakijitahidi kuruka mitego yote ya kukamatwa. Na sasa walikuwa wako mjini kwa ajili ya manunuzi mara baada ya kutoa pesa benki. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea tena upande wa pili, tayari Arvin Mchopa pamoja na Dr. Linda Alexander walikuwa wameshamaliza kununua vitu ambavyo walikuwa wamekusudia kununua, ikiwa ni pamoja na vifaa ambavyo walikuwa wameagizwa na mzee Mchopa. Na sasa walikuwa wameshafika katika maeneo ya New Songea Hoteli, na walikuwa wametulia kwenye meza moja, wameagiza vinywaji wakipanga kuvuta muda kidogo ndipo waagize chakula, kwa sababu majira haya ya saa 4:30 kwao ilikuwa ni bado mapema sana kuagiza chakula. Hoteli hii ya New Songea Hoteli ilikuwa imejitenga kidogo na mtaa wa Uzuri, na zaidi ni kwamba ilikuwa na eneo kubwa ambalo lilikuwa na viunga vya bustani za maua ambazo zilikuwa zimezunguka majengo mazuri ya hoteli hii. Watu walikuwa ni wachache sana muda huu, japo walikuwa wanaongezeka kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele. Wawili hawa, yani Dr. Linda pamoja na Arvin Mchopa, walikuwa wamekaa kwenye kimzurungi fulani hivi pembeni kidogo, na huku mita kama 8 ama 10 mbele kulikuwa na mzurungi ambao ulikuwa na watu wanne, yani wanaume wawili pamoja na wanawake wawili, ambao hawa walikuwa wanazungumza na kunywa kwa pamoja, na huku walikuwa wanafurahia kwa kucheka kwa furaha. Japo ujio wa Linda ulibadili hali kwa kila mtu ambaye alikuwepo mahali pale, kwa sababu sio mhudumu wa kike wala wa kiume, sio mteja wa kiume wala wa kike, wote walijisahau kabisa na kutolea macho mwanamke huyo mrembo ambaye alikuwa ameongozana na kijana wa kawaida kabisa, lakini alikuwa na utulivu pamoja na utu. Dr. Linda pamoja na Arvin walikuwa wamekaa kwa mtindo wa kutazamana. Juisi za matunda zilikuwa mezani pamoja na grasi pia. Arvin alikuwa anachezea simu yake mkononi. Linda alikuwa ameweka simu sikioni na alikuwa anazungumza na mtu. Hapana mama, haimaanishi kwamba nitakaa sana. Nahitaji gari kwa sasa kwa ajili ya kurahisisha usafiri. Nachelewa sana kutokana na magari ya kukodi mama. Alisikika Linda alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya kudeka na kubembeleza kwenye simu. Arvin alikuwa anafuatilia tu maongezi yale, japo alikuwa hasikii upande wa pili vile ambavyo ulikuwa anazungumza, lakini aliweza kuelewa kile ambacho Dr. Linda alikuwa anazungumza. Ndiyo mama, BMW S6 itanifaa sana. Sawa mama, nashukuru sana kwa hilo, lakini itakuwa ni muhimu sana kama nikilipata mapema mama. Basi sawa mama, mimi nitakuwa nasubiria tu simu yake. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kabla ya kuagana na mama yake na kisha kukata simu. Mama akasema kwamba anawasiliana na ubalozi ili kusudi tuweze kupata gari ambalo tunahitaji. Alikuwa anazungumza pale Linda, na huku alikuwa anaanza kupekua simu yake, ikiwa ni mwendelezo wa toka asubuhi alipoanza kupekua simu yake akiwa kwenye gari. Ukweli ni kwamba tayari Dr. Linda alikuwa ameshaona jumbe nyingi sana kwenye simu yake pamoja na milio ambayo alikuwa ameikosa maarufu kama missed calls, wakati ule ambao simu ilikuwa imechukuliwa na yule mfanyakazi wa Makimakuluga Motel Bwana Hamisi.
Lakini sasa itakuwaje kama ubalozi linakuwa anajua kuhusu wewe? Alikuwa anauliza pale swali ya Arvin, japo sauti yake haikuonyesha mashaka yoyote ndani yake. Sidhani kabisa kama wanaweza kufanya kama hivyo. Si unajua kwamba na wao wanaficha siri pia, ili kusudi uovu wa watoto wao usibainike. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti tulivu kabisa, na huku alikuwa anaendelea kupekua simu yake na kusoma jumbe ambazo zilikuwepo kwenye simu hiyo, kwa sababu missed calls nyingi zilikuwa ni za Profesa Tuishime pamoja na Mzee Haji Liawa. Jumbe nyingi ambazo alikuwa anasoma Dr. Linda zilikuwa ni jumbe za kawaida tu ambazo zilikuwa zinatoka kwa marafiki zake wa huko Mbogolendi, isipokuwa jumbe chache ambazo zilikuwa zinatoka kwa Profesa Tuishime zikimtaka aeleze ni kwa nini hakuwa anapokea simu na kwamba alikuwa wapi muda huo, akashindwa kuonana kabisa na mteja wake Mzee Haji Liawa. Dr. Linda hakujibu ujumbe hata mmoja kwenye simu yake. Badala yake aliingia kwenye mitandao ya kijamii na kisha kuanza kufuatilia habari za matukio ya jana usiku, hasa lile ambalo lilikuwa linamhusisha kijana Abdalla Mdungi. Na ni kwa nini huku mtandaoni wananiita mrembo? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda, na huku alikuwa anamtazama Arvin ambaye pia ananyanyua uso wake na kisha kumtazama Linda. Macho yanakutana, Dr. Linda anakwepesha haraka. Umeniuliza mimi ama unajiuliza swali wewe mwenyewe? Alikuwa anauliza vile swali Arvin, na huku alikuwa anamtazama Dr. Linda. Mimi nakuuliza wewe mwenyewe hapo, kwani hujasikia swali? Alikuwa anajibu vile Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na kijiaibu fulani hivi. Wanakuita mrembo kwa sababu ni mrembo kweli. Alikuwa anajibu vile Arvin, kisha aliendelea tu kuperuzi simu yake. Linda anatabasamu kidogo, ni kama vile alikuwa anataka azungumze kitu lakini alikuwa anashindwa. Ni wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anawaza, kwa sababu mwisho wa siku anajikuta alikuwa anacheka kabisa peke yake. Vipi tena, mbona wanacheka peke yako? Alikuwa anauliza vile swali Arvin kwa kujistukia mwenyewe. Nacheka jinsi vile ambavyo ulikuwa asubuhi. Kwa sasa inamaanisha kwamba wewe Arvin ukilala na mwanamke ndio unakuaga vile? Alikuwa anauliza vile swali Linda, na huku alikuwa anaongeza kicheko zaidi. Arvin anacheka kidogo na huku alikuwa anatazama simu yake. Kwa sasa ndio ulinichungulia sana, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa aibu kiasi. Kwa nini vibaya mimi kukuchungulia? Ama umesahau kwamba jana ulisema kwamba unataka niwe mke wako? Alikuwa anazungumza vile Linda ambaye hakumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza kabla hajastuka mara baada ya kuona kulikuwa na habari fulani hivi mtandaoni. Tukielekea tena upande wa pili, ilikuwa ni mida ya saa 4 hivi na nusu za asubuhi katika mtaa wa Majengo, mwisho wa lami kabisa, nyuma ya RMA, nyumbani kwa mzee Mdungi. Watu hapa walikuwa ni wengi kweli kweli. Magari pamoja na pikipiki yalionekana kuwa mengi kiasi cha kujaa mpaka kwenye maegesho ya nyumba za jirani pia. Vilio vilikuwa vinasikika kutokea upande wa kina mama, na huku katika upande wa kina baba ambao walikuwa wametulia kwenye mahema walikuwa wanazungumza hili na hile kuhusu msiba ule wa kijana Abdalla Mdungi. Waombolezaji kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wanazidi kuingia tu hapa msibani, wakiwemo hata viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, wakuu na wafanyakazi wa serikali kwa kanda za wilaya, mikoa pamoja na kanda ya kusini pia. Mmoja kati ya wazee waliofika hapa alikuwa ni pamoja na mzee Makunja, gavana Bwana Maembe, mzee Mkereja pamoja na mzee Ngusa. Wote walikuwa wamekuja na wake zao, nao walikuwa wanaonekana kumiminika pale msibani pia. Sio tu matajiri na wafanyakazi wa serikali, lakini pia walikuwepo watu wa kawaida pamoja na watu wa hali ya chini kimaisha, ambao wengi ni kutoka pale pale Majengo pamoja na maeneo ya jirani pia kama Ruvuma Juu, maeneo ya Mateka pamoja na Faranyaki, bila kusahau kutoka katika mitaa ya Mahenge. Pale msibani maongezi yalikuwa ni mengi kweli kweli. Wapo watu ambao walikuwa wanazungumza wakipinga na kulani mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea hapa Songea, lakini pia wapo watu ambao japo hawakuunga mkono waziwazi juu ya mauaji hayo, lakini waliweza kulani tabia zake na Abdalla Mdungi pamoja na wenzake Kwamba ukorofi wao na unyanyasaji kwa watu ndio maana ulikuwa unapelekea mauaji kama haya. Hapana bwana. Hata kama jamaa wana fujo sana mjini ndio, lakini hakupaswa kabisa kuwafanyia kama hivi. Hivi umeiona kweli ile video wewe? Alisikika kijana mmoja alikuwa anazungumza vile, ambaye alikuwa amekaa katika kundi moja na vijana wenzake. Ilikuwa ni pembeni kidogo na eneo hili la msiba. Unazungumzia fujo za aina gani wewe? Hivi unajua hawa jamaa wamefanya mambo mangapi mabaya hapa mjini? Hebu kumbuka vizuri kile ambacho alikwenda kufanya kule Lisbon kwa mke wa Joel. Kijana mwingine alikuwa anakumbusha jambo hilo, lakini hakueleza kwamba muuaji kama alikuwa sahihi ama vipi. Hata kama ni hivyo bwana, kwani vyombo vya sheria si vipo? Si angeenda hata kustaki jeshi la polisi? Alikuwa anazungumza pale huyu wa kwanza, akionekana kwamba alikuwa anapingana na mwenzake kuhusu uhalali wa muuaji kutenda mambo hayo. Tatizo unazungumza hivyo kwa sababu hayajakutokea wewe mzee. Hivyo nakumbuka vizuri ule polisi aliyejinyonga kwa ajili ya mke wake na dada yake kubakwa na hawa jamaa, unakumbuka vizuri? Alikuwa anazungumza pale kijana mwingine ambaye huyu alikuwa anaonekana kupingana na huyu mtetezi. Yule si alijinyonga mwenyewe tu bwana, kwani walimnyonga wao? Yesi aliingilia mambo yasiyomhusu kabisa, ndio maana wakamdhibiti. Alikuwa anatetea vile huyu wa kwanza. Mjadala ulikuwa unazidi kuendelea, watu walikuwa wanabishana kwa mgawanyiko wa pande mbili, na huku kundi dogo lilikuwa kimya tu kama wasikilizaji. Wakati ubishi unaendelea, kuna mmoja wao akawakatisha. Oya jamani, hebu tazameni kwanza hii. Alikuwa anazungumza vile huyu jamaa, na huku alikuwa anaonyesha simu yake ambayo ilikuwa inaonyesha habari fulani ambayo ilikuwa na kichwa cha habari kilichokuwa kinasomeka polisi yatoa tahadhari juu ya mrembo mmoja GOBOLE. Ilikuwa ni habari ambayo baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba ilianza kusambaa dakika chache zilizopita katika vyombo vya habari, yani redio, televisheni pamoja na mitandao ya kijamii, zilizokuwa zinaambatana na video ambayo ilikuwa inamuonyesha ASP Mataro, yani RCO wa mkoa wa Ruvuma. Hebu subiri kwanza, mimi nilikuwa sijaona kabisa hii. Alikuwa anazungumza pale mwanaume mmoja wa makamo, na huku alikuwa anamsogelea huyo aliyekuwa ameshikilia simu ambaye hakuwa na iana, naye akaicheza ile video ili kusudi apate kuiona, na video kweli ikaanza kutembea, na huku RCO Mataro Msuya akianza kuzungumza mbele ya waandishi wa habari. Jeshi la polisi linatoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Mdungi kwa kumpoteza kijana wao Abdalla Mdungi, ambaye huyu alikuwa anajaribu kupambana na mhalifu ambaye ni mwanamke anayejihusisha na dawa za kulevya. Japo alifanikiwa kumzuia asiingize dawa za kulevya mjini, lakini kijana wetu, shujaa wetu, amepoteza maisha katika mapambano hayo kwa kupigwa risasi na mwanamke huyo ambaye ni msambazaji mkubwa wa dawa za kulevya. Alikuwa anazungumza pale RCO Mataro kupitia ile video kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu makubwa, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekunja ndita kwa hasira. Wakati jeshi la polisi likiendelea na msako mkali kuhakikisha kwamba muuaji huyu anatiwa mbaroni, ni waombe sana wananchi kuwa na tahadhari kubwa na mwanamke huyu ambaye ukimuona unaweza kushawishika naye, kwa sababu amepanga kuendeleza kufanya mauaji mengine zaidi, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa kuharibiwa na dawa zake za kulevya ambazo anatumia. RCO Mataro alikuwa anamaliza kuzungumza na video ilikuwa nakata. Habari hii kusema kweli kabisa iliwaacha na mshangao mkubwa sana watu wengi na kubadilisha fikra za baadhi ya watu ambao hawa walianza kuona kwamba huyo mrembo Gobole alikuwa ni muuaji asiyokuwa na maana, na pia kumbe alikuwa ni muuzaji wa dawa za kulevya. Ungeona haya kupitia maoni ya watazamaji wa ile video. Wasomaji wengine walikwenda mbali zaidi na kuhisi kwamba pengine Abdalla Mdungi pamoja na huyo mwanamke walikuwa labda wamedhurumiana dawa za kulevya, na ndio maana wakafikia kuuana na kuchoma gari moto, kwa sababu haikuwa ni siri kabisa kwamba Abdalla Mdungi na wenzake walikuwa wanajihusisha na hiyo biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia wapo watu ambao walikuwa wanapingana na hii habari kwa kuona kwamba ilikuwa ni janja tu ya serikali kuficha juu ya ukweli wa zile dawa za kulevya ambazo zilikuwa zimekutwa katika eneo la tukio, Kwa sababu kuhusu mauaji alianza kabla ya tukio la jana. Mauaji yalianza kwa Hamisi pamoja na Msosa ambao walikuwa ni wafanyakazi wa kule Makimakurugo Hoteli, ambao inasemekana kwamba alikuwa amekwenda kuchukua begi la nguo zake. Tukielekea tena upande wa pili, Inspekta Revocatus Balongo alikuwa anaendesha gari taratibu kuingia ndani ya geti la nyumbani kwa mzee Mkereja. Anaona kulikuwa na walinzi wawili pale getini wa kampuni binafsi ya ulinzi. Mmoja alikuwa amekaa kwenye banda pembeni ya geti na mwingine alikuwa amesimama pembeni ya geti, kwa maana kwamba ndiye aliyefungua geti. Inspekta Revocatus anavutiwa na ukubwa na umaridadi wa hili jumba kubwa ambalo lilikuwa na viunga vizuri vya bustani nzuri na lilikuwa na vigai vya saruji ambavyo vilikuwa vimelazwa kwenye uso wa ardhi pale mbele ya ile nyumba, na huku katika upande wa kushoto kulikuwa na magari kadhaa ambayo haya yalikuwa yanapendezesha maeneo haya, na kulikuwa na sehemu nyingine ya kuegesha gari ambayo ilikuwa imebakia. Inspekta huyu wa jeshi la polisi Revocatus Balongo anaegesha gari lake pembeni ya Subaru Impreza na kisha anashuka kutokea kwenye gari na kupokelewa na mfanyakazi. Karibu sana kaka, alikuwa anazungumza pale huyu mfanyakazi wa kike, na huku alikuwa anamuongoza Inspekta Revocatus Balongo kuelekea ndani. Sebule ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa na vitu vya thamani. Inspekta Revocatus Balongo anavutiwa sana na kila kitu ambacho alikuwa anakiona humo ndani, ukiachana na ufahari wa thamani za vitu ambavyo vilikuwepo, lakini pia mpangilio pamoja na usafi wa mle ndani vilimfanya Inspekta Revocatus ajikute alikuwa anatamani kuwa mwanafamilia wa hii nyumba, kama sio kumiliki kabisa vitu kama vile na yeye ndani ya sebule yake. Inspekta Revocatus anachagua sehemu ya kukaa, anakwenda kukaa kwenye kochi moja kubwa na nzuri ambalo hili muonekano wake ulikuwa ni wa thamani kubwa. Karibu sana kaka, anazungumza pale dada wa kazi ambaye huyu alikuwa amesimama tu mbele ya Inspekta Revocatus, kwa maana kwamba alikuwa anamsikiliza mgeni kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Inamshangaza kidogo Inspekta Revocatus ambaye alifikiria kwamba kuwa katika jumba kama hili, cha kwanza kabisa angeulizwa labda alikuwa anatumia kinywaji gani. Samahani, vipi wazee nimewakuta? Alikuwa anauliza pale swali Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama huyu dada wa kazi. Baba na mama wameelekea msibani huko Majengo, lakini hapa wapo kaka pamoja na dada. Alikuwa anajibu vile huyu msichana wa kazi. Inspekta Revocatus anaachia tabasamu pana na kisha anazungumza. Basi naomba niitie kaka mara moja. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Revocatus, na huyu mhudumu akaondoka zake kuelekea upande wa vyumbani, akamwacha Inspekta Revocatus akiwa anashangaa tu pale sebuleni. Wakati huo, ebu kwanza tutangulie chumbani kwa Peter Mkereja. Kwanza kabisa tunakutana na harufu kali ya moshi mwingi wa bangi. Na kitandani katika chumba hiki tunamuona kijana Peter Mkereja alikuwa amejilaza juu ya kitanda hicho, na huku alikuwa amevalia boxer peke yake. Katika mkono wake wa kulia alikuwa amekamata kipisi cha kivuto hicho haramu, na huku katika mkono wake wa kushoto alikuwa amekamatia glasi ambayo ilikuwa na pombe kali ndani yake. Ukuta wa mbele kule ambako alikuwa anatazama tunaona kulikuwa na TV inchi 32 ambayo ilikuwa inaonyesha filamu ya ngono kwa sauti ya chini kabisa iliyokuwa inatoka kwenye spika ambazo zilikuwa kwenye kingo za kitanda chake. Dudu lilikuwa limesimama na lilikuwa linaonekana wazi kabisa vile ambavyo lilikuwa limetuna kwenye boksa yake. Wakati bwana Peter anaendelea tu kutazama video na huku akiwa anakunywa pombe na kuvuta bangi yake, mara akasikia mlango ulikuwa unagongwa. Nani? Alikuwa anauliza pale swali Peter. Ni mimi hapa, nimekuja kukuita kwamba kuna mgeni. Ilisikika sauti ya kike kutoka nje ya mlango, sauti ambayo Peter alijua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya mfanyakazi wao wa ndani. Sikusikie, hebu ingia ndani. Alikuwa anazungumza pale bwana Peter, na huku alikuwa anainuka na kuweka glasi kwenye kijimeza kidogo pembeni ya kitanda. Mlango unafunguliwa na mwanamke mfanyakazi wa hapa ndani anaingia mpaka ndani. Macho yake yanagonga ukutani kwenye TV. Anaanza kuona video za ngono ambazo zilikuwa zinaendelea kuonyesha kule ukutani.
Dada wa kazi sijui hata alikuwa anawaza kitu gani. Anashusha macho chini na macho yake anagota kwenye boksa ya Bwana Peter ambayo hii ilikuwa inaonyesha wazi kabisa jinsi vile ambavyo dudu lilikuwa limesimama kwa matamanio. Ile anastuka tayari Bwana Peter alikuwa ameshafunga mlango kwa kurudisha tu, kwa maana kwamba hakuwa amefunga kwa ufunguo. Dada wa kazi anajua kabisa kwamba hii sehemu haikuwa ni salama kwake. Ni lazima tu kuna kitu kifanyike ndipo atoke, kwa sababu haikuwa ni mara yake ya kwanza kukutana na ajali kama hii. Na licha kwamba mlango haukufungwa na funguo, lakini asingethubutu kabisa kutoka kiurahisi, kwa sababu angeambulia kipigo kikali na pengine hata angefukuzwa kazi bila kuwa na malipo yoyote yale. Ni mgeni wa kike ama wa kiume? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Peter, na huku alikuwa anamshika mkono dada wa kazi na kumvutia pembeni karibu na ukuta. Ni mgeni wa kiume. Dada wa kazi alikuwa anajibu hivyo kwa sauti ya kukata tamaa, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba tayari anakwenda kupewa dudu, na hiyo atake astake, kwa sababu mara kwa mara ilikuwa anatokea hali kama hii. Achana naye basi, tumalizane kwanza. Alikuwa anazungumza vile Bwana Peter, na huku alikuwa anampandisha gauni dada wa kazi ambaye kwa hiari yake akashusha nguo yake ya ndani na kisha kuinama, na huku alikuwa anashikilia ukuta. Hata sijui kijana Peter Mkereja alikuwa na moyo wa namna gani, kwa sababu licha kwamba kulikuwa na msiba wa rafiki yake mkubwa kabisa Abdalla Mdungi, lakini bado alikuwa anawaza kuhusu ngono na sio kuwaza kuhusu kwenda msibani kwa rafiki yake Abdalla. Na alikuwa anapata nguvu ya kumbaka kabisa huyu dada wa kazi, wakati alikuwa anajua vizuri kabisa ni jinsi gani kulikuwa na hatari kubwa mbele yake. Lakini pia wakati huko chumbani mbakano unaendelea, huko sebuleni inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo alikuwa anaendelea tu kushangaa shangaa. Mara anamuona mwanamke mmoja mrembo kiasi alikuwa anatoka upande wa jikoni, na huku alikuwa amevalia upande wa kanga mpaka kifuani, na huku alikuwa amebeba tray ambalo lilikuwa na chupa ya soda ya chungwa na glasi ndefu. Usoni alikuwa amejawa na tabasamu mwanana. Inspekta Revocatus anatoa macho kwa mshangao, anatazama kushoto na kulia, na kisha anamtazama huyu mwanamke pia ambaye anafika pale ambapo alikuwa amekaa inspekta, alafu anaweka ile soda pamoja na glasi, alafu anaifungua na kuimimina yote kwenye glasi. Karibu mgeni, anazungumza vile huyu mwanamke kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kicheko cha chini chini. Na mwanamke huyu alikuwa ni Abigail mwenyewe. Lakini hapa ni nyumbani kwa mzee Mkereja, si ndio? Ama inamaanisha kwamba umenileta katika nyumba nyingine kwa makusudi kabisa? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus Balongo kwa sauti ya mshangao. Yaani kweli kabisa ndio hapa. Lakini nafikiri kwamba wamekwambia kuwa wamekwenda msibani, si ndio? Alikuwa anazungumza vile Abigail kwa sauti ile ile ya utani, na huku alikuwa amesimama mbele ya Inspekta Revocatus na alikuwa na tray mkononi pia. Siamini kabisa hilo. Ina maana kwamba wewe ni dadake na Peter au? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus kwa sauti ya kutoamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Ndio, mimi ni dadake na Peter Mkereja, lakini haihusiani kabisa na kile ambacho tulikuwa tumeahidiana kushindana. Alikuwa anazungumza vile Abi kwa sauti ile ile ya uchangamfu. Basi sawa, umeshinda. Lakini kwa sasa nilikuwa nahitaji sana kuzungumza na Peter. Hayo mengine yatafuata baadaye. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus na kumfanya Abigail amtazame kwa macho ya mshangao na tahadhari kubwa. Kwa hivyo kumbe umekuja kumuona kaka Peter na sio kumuona baba? Alikuwa anauliza vile swali Abigail kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari na mshangao wa kukatisha tamaa. Inspekta Revocatus anaitikia kwa kichwa kwamba ni kweli hapa alikuwa amekuja kuonana na Peter Mkereja na sio baba yake. Inspekta Revocatus anamuona Abigail alikuwa anakunja sura na kusinyaa kwa kukosa kabisa amani. Kwa sasa wewe ni rafiki yake na Peter au? Alikuwa anauliza pale swali Abigail kwa sauti ambayo ilikuwa na kunyongea, lakini ilikuwa na tahadhari kubwa ndani yake. Hali ile Inspekta Revocatus alikuwa anaiona wazi kabisa, na alianza kugundua kwamba Abigail alikuwa na mdharau na kumuona alikuwa ni wa ajabu.
na kugundua kwamba Abigaili alikuwa na mdharau kila rafiki wa kaka yake Peter na kumwona kwamba alikuwa ni wa ajabu. Hapana, mimi ndio nakuja kuonana naye leo kwa mara ya kwanza kabisa, alikuwa anajibu vile Inspector Revocatus Barongo, ambaye pia hakujua kwamba Abigaili atachukulia vipi akisikia kwamba yuko pale kuja kufanya mahojiano na kaka yake. Ulikuwa na shida gani na yeye? Anauliza vile swali Abigaili akionyesha mashaka makubwa sana ndani yake. Inspector Revocatus anavuta pumzi na kisha kuishusha kidogo na kisha kuzungumza. Nimekuja tu kuzungumza naye kuhusu kilichotokea kwa rafiki yake Abdalla Mdungi, ili kusudi nipate mwanga wa kuchunguza na pengine kumkamata muuaji pia. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Barongo kwa sauti tulivu kabisa iliyokuwa na tahadhari, kwa sababu hakujua kabisa jibu lake litapokelewa vipi na huyo binti. Abigaili anaachia tabasamu ambalo lilikuwa limechanganyikana na mshangao. Kwa hivyo sasa unataka kusema kwamba wewe ni polisi mpelelezi au? Alikuwa anauliza vile swali Abigaili kwa sauti ya mshangao, na Inspector Revocatus anaitikia kwa kichwa kukubali kwamba ndio, yeye alikuwa ni askari wa jeshi la polisi mpelelezi. Yeye alikuwa ni askari mpelelezi wa jeshi la polisi. Una kitambulisho chochote hapo? Alikuwa anauliza pale swali Abigaili ambaye bado alikuwa amesimama mbele ya Inspector Revocatus, na huku kanga ambayo alikuwa amevaa ilikuwa inazidi kumpendezesha na kufanya umbo lake lionekane vizuri kabisa. Ya, bila shaka kabisa niko nacho, anazungumza vile Inspector Revocatus ambaye anatoa kitambulisho chake na kumpatia Abigaili ambaye anapokea na kisha kukitazama kwa dakika zisizopungua 2 na kisha anatabasamu. Basi sawa Inspector Revocatus, wacha nikuitie Peter, lakini deni letu liko pale pale. Usijidai na upolisi wako ulionao. Alikuwa anazungumza vile mrembo Abigaili, na huku alikuwa anampatia Inspector Revocatus kitambulisho chake. Na tena hiyo adhabu ningeomba nipewe leo usiku. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus kwa sauti ya utani, na Abigaili alicheka, na huku alikuwa anatembea kuelekea katika upande wa vyumbani ambako alikuwa ameelekea dada wa kazi dakika chache zilizopita. Inspector Revocatus Barongo alikuwa anamsindikiza tu kwa macho, na alikuwa anajionea umbo zuri la huyo msichana ambaye mwanzo hakujua kabisa kwamba naye alikuwa anatokea katika familia hii ambayo ilikuwa na uwezo ya mzee James Mkereja, mkurugenzi mkuu wa jiji la Songea. Tukielekea tena upande wa pili, Bibi Sarafina wa ubalozi wa Mbogolendi hapa nchini Tanzania, mida hii alikuwa nyumbani kwake tu na alikuwa anaendelea na mapishi yake kama kawaida. Ilikuwa ni maandalizi ya chakula cha mchana. Mara akasikia habari kutoka kwenye TV yake ambayo ilikuwa sebuleni, habari ambayo ilimfanya atege sikio kwa umakini mkubwa. Hapo sasa Sarafina akasikia sauti ya mwanaume mtu mzima alikuwa anazungumza kutoka kwenye TV. Jeshi la polisi linatoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Mdungi kwa kumpoteza kijana wao ambaye alikuwa anajaribu kupambana na mhalifu ambaye ni mwanamke anayejihusisha na dawa za kulevya. Japo alikuwa ameshafanikiwa kumzuia asiingize dawa za kulevya mjini. Taarifa hiyo kusema kweli kabisa ilimshangaza mno Sarafina, ambaye alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ile habari ilikuwa inamhusu Dr. Linda Alexander. Sauti ya mwanaume kutokea kwenye TV ilisikika, ilikuwa inaendelea kuzungumza. Lakini kijana wetu shujaa amepoteza maisha katika mapambano hayo kwa kupigwa risasi na huyo mwanamke ambaye ni msambazaji mkubwa wa dawa za kulevya hapa mjini Songea. Taarifa hiyo kusema kweli kabisa ilimshtua sana Sarafina, ambaye pale pale alikimbilia sebuleni kwenda kumuona mwongeaji kwa sababu ilimshangaza mno, kwa maana kwamba habari hiyo ilikuwa na uzushi mwingi. Ni kweli kabisa Sarafina alikuta TV ilikuwa inaendelea na habari ile, na huku kwenye TV akionekana mwanaume mtu mzima ambaye mbele yake kulikuwa na meza iliyopambwa na vipaza sauti vya waandishi wa habari mbalimbali kutokea kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapa mjini Songea.
Wakati jeshi la polisi likiendelea na msako mkali kuhakikisha kwamba muuaji huyu anatiwa mbaroni, ni waombe sana wananchi kuwa na tahadhari kubwa na mwanamke huyu ambaye ukimuona tu anaweza kushawishika naye, kwa sababu amepanga kuendelea kufanya mauaji mengine zaidi, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa kuharibiwa kwa dawa zake za kulevya ambazo zimechoma moto. Taarifa hiyo ilikuwa inaendelea hivyo. Mara baada ya hapo sasa video ilikata na anaonekana mwanamke mdogo kwenye chumba cha habari. SP Mataro amezungumza hayo leo mapema ofisini kwake makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya Kusini, na kusisitiza kwamba endapo mtu yoyote akibainika kuficha siri ama hata kumtunza muuaji huyo, basi atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kushtakiwa kwa kosa la kusaidia muuaji. Mwanamke huyu mtangazaji alikuwa anazungumza vile. Sarafina anarejea jikoni na huku alikuwa anasonya tu mwenyewe. Ni ujinga kabisa uyani. Ona sasa wanavyojaribu kuficha maovu ya watoto wao na kumpatia mzigo mzito Linda kama hivi. Alikuwa anajisemea vile tu Sarafina, na huku alikuwa anaingia jikoni ambako alikuta simu yake ambayo ilikuwa mezani ilikuwa inaita muda huu. Linda anachukua simu yake na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Anaona kwamba mpigaji alikuwa ni Barozi. Hata sio kuna kitu gani tena. Ama itakuwa ameshaanza kusikia habari za Daktari Linda nini? Alikuwa anawaza vile tu Sarafina, na huku alikuwa anapokea simu. Salamu mheshimiwa Barozi. Anasalimia vile Sarafina kwa sauti iliyokuwa na nidhamu kubwa kama ilivyo desturi ya watu wa nchi yake ya Mbogolendi. Salamu Sarafina. Naamini kabisa kwamba umeshinda vizuri weekend hii, si ndio? Alikuwa anazungumza vile Barozi kutoka upande wa pili wa simu. Ni kweli kabisa mheshimiwa Barozi, namshukuru Mungu niko salama kabisa na niko tayari kabisa kusikiliza maagizo mheshimiwa. Anazungumza vile Sarafina kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa na nidhamu. Sasa Sarafina, ni hivi. Nimepokea simu kutoka kwa waziri wa afya, mke wa Daktari Kizanda. Anahitaji lipatikane gari dogo BMW S6 kwa ajili ya binti yake ambaye yuko hapa nchini. Alikuwa anazungumza vile Barozi kutoka upande wa pili wa simu na kumfanya Sarafina ashtuke kwa kusikia jambo kama hilo ambalo yeye alikuwa analijua vizuri kabisa kutoka zamani. Ni kwa nini anahitaji gari? Alikuwa anauliza vile swali Sarafina bila hata kutarajia, lakini pale pale akajirekebisha. Samahani Barozi, nilikuwa namaanisha kwamba anahitaji gari la nini? Kuja kuomba gari hapa ubarozini? Alikuwa anauliza vile swali Sarafina, ambaye alikuwa anajua wazi kabisa kwamba gari ambalo lilikuwa linahitajika ilikuwa ni kwa ajili ya kuendelea kutenda mauaji ambayo Daktari Linda alikuwa anayatenda. Mtoto wa Daktari Kizanda yupo hapa nchini kwa ajili ya kazi binafsi. Kwa hivyo sasa ameona atumie gari binafsi. Kwa hivyo tafuta hilo gari haraka sana Sarafina. Ukilipata tu nijulishe. Kumbuka kwamba linahitajika leo leo. Alikuwa anazungumza vile Barozi kabla hawajaagana na kisha kukata simu. Akibwacha Sarafina alikuwa ametulia tu kwa sekunde chache. Alikuwa anatafakari tu kuhusu jambo hilo. Naona kabisa huyo binti amedhamiria kuwamaliza hawa vijana wote. Hivi ni kweli kabisa atakuwa anajua kwamba anawindwa na jeshi la polisi ili kusudi wamuue? Alikuwa anajiuliza vile maswali Sarafina, na huku alikuwa anaanza kupekua kwenye mtandao ili kusudi kuona anwani ya kampuni ya BMW hapa Songea, ikiwezekana awasiliane nao kabla hajaenda ofisini kwake. Lakini pia tukielekea upande wa pili, kutoka asubuhi alipoiona habari ya kuuawa kwa kijana Abdalla Mdungi, Mzee Haji Liawa alikuwa amekosa kabisa amani katika moyo wake. Akajikuta sasa alikuwa amejifungia ndani tu na alikuwa anashindwa kabisa hata kutoka nje. Hata chakula hakuweza kabisa kupitisha katika mdomo wake. Muda wote alikuwa anashinda tu sebuleni, alikuwa anatazama TV ambayo kama ukimuuliza kile ambacho alikuwa anatazama asingekuambia kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anatazama, Kwa sababu licha kwamba alikuwa anatazama hiyo TV, lakini mawazo hayakuwepo kabisa kwenye TV. Alikuwa anawaza kile ambacho alikuwa ameambiwa na yule mwanamke mrembo ambaye hafanani kabisa na kuwa muuaji. Maana aliambiwa kwamba lazima alipie gharama za Daktari Linda kuja Tanzania, na pia ni lazima alipie kile ambacho kilikuwa kimetokea. Hata mke wake Mzee Haji Liawa aliporejea kutokea kanisani siku hii ya Jumapili, anamkuta mumewe Mzee Haji alikuwa sebuleni, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa mara baada ya miaka mingi ya ndoa yao kumwona mumewe alikuwa ameshinda nyumbani mpaka mida kama hii. Vipi, umeshakwenda tayari hospitali au? Alikuwa anauliza vile swali mke wa Mzee Haji Liawa. Hospitali kuna kitu gani tena? Anauliza vile swali Mzee Haji Liawa kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu alikuwa anahisi pengine mchipuko wake Pendo alikuwa ameshapelekwa hospitali. Kwani hauna homa ama? Sasa mbona uko tu nyumbani mpaka sasa hivi? Alikuwa anauliza vile swali mke wa Mzee Haji Liawa. Safari hii alikuwa anauliza kwa mshangao. Kwani hujaona habari kwenye mitandao ama? Ama unataka na mimi nikauliwe huko mitaani? Alikuwa anauliza vile swali Mzee Haji Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira. Ukauliwe kwani wewe inakuhusu kitu gani Haji? Waliomkorofisha huyo mrembo ndio watauawa na sio wewe. Alikuwa anajibu vile mke wake na Mzee Haji Liawa na kumfanya mzee huyu agundue kosa ambalo alikuwa anataka kulifanya. Ni lile la kumfanya mke wake agundue kwamba huyo mwanamke ambaye alikuwa anafanya mauaji ndio yule daktari ambaye alikuwa amemuita yeye kuja kumtibu mchepuko wake Pendo. Ni bora hata ukae kimya tu, kwa sababu hakuna chochote ambacho unajua. Anazungumza vile Mzee Haji Liawa, na wakati ule ule habari fulani ilikuwa inapita kwenye TV. Ilikuwa ni ile taarifa ya RCO Mataro Msuya kutoa tahadhari juu ya mwanamke ambaye alikuwa na gobore. Si unaona sasa Tayari wameshaanza kunufaika na makosa ya watoto wao. Alikuwa anazungumza pale mke wa Mzee Haji Liawa akionekana kuchukizwa na taarifa ile. Kwa sasa wanataka wamwache tu aendelee kumaliza watu, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali Mzee Haji Liawa, na huku alikuwa anamtazama mke wake kwa macho ya mshangao. Kwani yale ambayo wao wanafanya ni mazuri? Waache wauliwe tu, na ndio vizuri kabisa wamalizwe. Alikuwa anazungumza vile mke wa Mzee Haji Liawa, na huku alikuwa ananyanyuka na kuelekea upande wa jikoni, na huku Mzee Haji Liawa alikuwa anamsindikiza kwa macho makali. Tukirejea tena kule upande wa pili nyumbani kwa mkurugenzi wa jiji la Songea, yani Bwana James Mkereja. Msichana Abigaili alikuwa anatembea kwenye korido la vyumbani, na huku kichwani mwake alikuwa anamtafakari kijana ambaye alikuwa amemwacha sebuleni, ambaye alikuwa amekutana naye muda mfupi tu uliopita wakati yeye akiwa anatoka kanisani. Kijana ambaye kwa sasa alikuwa amejua kwamba kumbe alikuwa ni askari mpelelezi wa jeshi la polisi. Ukweli ni kwamba Abigaili alikuwa ameshavutiwa na huyu kijana ambaye ukiashiria mbali kwamba alikuwa ni mcheshi na mtanashati, lakini alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa ni kijana wa ovyo. Na sijamuuliza kama atakuwa na mke, lakini mbona hajavaa pete ya ndoa? Alikuwa anajiwazia tu vile mwenyewe Abigaili, na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Hata sijui alikuwa ni mawazo juu ya kile ambacho alikuwa anawaza ama vipi, ama ilikuwa ni furaha ya kufahamiana na huyu kijana ambaye kama bahati amekuja pale kwao akikutana naye njiani. Kwa sababu Abigaili alipofika mlangoni kwa kaka yake Bwana Peter hakukumbuka kabisa kubisha hodi. Badala yake alinyonga kitasa cha mlango wa chumba hicho na kisha kufungua mlango na kisha alizama ndani. Sasa basi alichokiona huko ndani ilikuwa ni zaidi ya video ambayo ilikuwa inaonyeshwa kwenye TV ya mle chumbani. Yaani mgeni anakusubiria huko sebuleni alafu wewe unambaka dada wa watu. Alikuwa anazungumza vile Abigail kwa hasira, na huku alikuwa anamtazama kaka yake Bwana Peter ambaye huyu alikuwa ameng'ang'ania tu makalio ya dada wa kazi kwa mikono yake yote miwili, na alikuwa anazungusha kiuno kama jibwa akiwa anapeleka mwiko nje na ndani.
Alikuwa anazungumza vile Abigail kwa hasira, na huku alikuwa anamtazama kaka yake ambaye huyu alikuwa ameng'ang'ania tu makalio ya dada wa kazi kwa mikono yake yote miwili, na alikuwa anazungusha kiuno kama jibwa akipeleka mwiko nje na ndani. Hebu subiri kwanza nimalize bwana. Kwani huyo mgeni anahitaji kitu gani mapema yote hii? Alikuwa anazungumza vile Peter, na huku alikuwa anaendelea tu kukandamiza dudu ndani ya kitumbua cha dada wa kazi. Yaani siku zote ukomi tu wewe. Lione kwanza, hata aibu hauna kabisa yani. Alikuwa anazungumza vile Abigail, na huku alikuwa anafunga mlango na kuondoka zake kuelekea chumbani kwake. Dakika kama mbili baadaye bwana Peter ndio alikuwa anatoka chumbani na glasi ya pombe kali na kuelekea sebuleni, na tayari alikuwa anafuatiwa na dada wa kazi nyuma. Vipi, ulikuwa umeshamhudumia mgeni? Alikuwa anauliza pale swali bwana Peter, ambaye hakujua kabisa kwamba mgeni alikuwa ni nani na alikuwa amefuata kitu gani pia hapa nyumbani. Dada alisema kwamba atamhudumia yeye mwenyewe. Dada wa kazi alikuwa anazungumza vile, ambaye alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amefatahika na kile ambacho kilikuwa kimetokea chumbani, ikiwa ni kuingiliwa tu na huyu mtoto wa bosi wake bila kupenda na kufumaniwa na mtoto wa bosi akiwa anaingiliwa. Peter alielekea mpaka sebuleni. Dada wa kazi yeye alipitiliza mpaka jikoni. Karibu sana bro. Alikuwa anazungumza vile bwana Peter, na huku alikuwa anakaa kwenye kochi na glasi ya pombe mkononi kama kawaida. Nashukuru sana bwana Peter. Kwanza kabisa pole sana kwa msiba wa rafiki yako Abdalla. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtafakari Peter ambaye kimonekano wake usingesema kwamba alikuwa ni kijana wa hovyo, kwa sababu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni kijana mzuri tu. Ni kweli kabisa bwana. Sema yule demu kama atapatikana tu, basi hata mimi nitaomba nikutane naye japo hata dakika 10 tu basi, ili kusudi nimuonyeshe faida ya hiki ambacho amekifanya. Alikuwa anazungumza vile bwana Peter akimalizia kwa kutoa sigara kwenye pakiti yake na kisha kuiwasha. Pole sana brother. Naamini kabisa kwamba atapatikana tu hivi karibuni, kwa sababu hata jeshi la polisi hawalali wakiendelea tu kuzunguka usiku na mchana kumsaka yeye. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba atapatikana tu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo kwa sauti tulivu, na huku katika moyo wake alikuwa anamshangaa kweli kweli kijana huyu ambaye alikuwa anawasha sigara sebuleni na tena akiwa na mgeni. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anamdharau mgeni ama vipi? Kwanza samahani sana braza, hivi tunafahamiana au ama kuna issue umefuata hapa kwa mshua pengine? Alikuwa anauliza pale swali bwana Peter, na huku alikuwa anamtazama Inspector Revocatus Balongo. Mimi naitwa Inspector Revocatus Balongo. Nimetokea makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya kusini na ni mpelelezi katika kifo cha rafiki yako Abdalla Mdungi. Kwa hivyo nilikuwa nimekuja tu mara moja kuzungumza na wewe kama rafiki ili kusudi niyajue machache ambayo yanaweza kunisaidia katika kumkamata huyo mwanamke. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus. Bwana Peter aliganda kidogo. Ni kama vile alikuwa anawaza kitu fulani hivi. Kwa sasa ina maana kwamba mshua amekubali kabisa polisi waje kunihoji hapa nyumbani kuhusu yule mwanamke. Alikuwa anamuuliza pale swali Inspector Revocatus Balongo, ambaye kwa haraka haraka anakumbuka kwamba alikuwa ameshapewa kibali na RCO Mataro Msuya, lakini hakuwa anajua kwamba RCO alikuwa ameshazungumza na wazazi wa hawa watoto. Sina uhakika kama wakuu waliwasiliana, lakini haina ubaya kabisa, kwa sababu ni kwa ajili ya kuwasaidia tu nyinyi wenyewe. Si unajua tena yule mwanamke amepanga kuwaua nyinyi wote. Kwa hivyo kama jeshi la polisi tukiwa karibu na nyinyi itakuwa ni msaada mkubwa sana kwenu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama Peter.
Peter alitulia kidogo kama alikuwa anafikiria jambo hivi kwamba akatae kuhojiwa ama akubali ili kusudi muuaji akamatwe mapema. Basi sawa. Ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kusikia kutokea kwangu? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Peter, na huku alikuwa anamtazama Inspector Revocatus Balongo ambaye huyu alionekana alikuwa anashusha pumzi ya afadhali, kwa maana kwamba alihisi kwamba angekataliwa. Kwanza kabisa nilikuwa natamani kusikia kutokea kwako Bwana Peter kama kuna muuaji wanamshuku ili kusudi tuweze kwenda sawa. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama Peter ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kunywa pombe na kuvuta sigara yake. Muuaji ni malaya mmoja hivi, alafu ni mzuri kinyama yani. Yaani kama utamuona kwa mara ya kwanza lazima utaingia mkenge. Alikuwa anazungumza vile Bwana Peter na kumfanya Inspector Revocatus atabasamu kidogo. Na vipi unaweza kuwa unakumbuka ni kitu gani ambacho kilisababisha haya yote kutokea? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus Balongo. Hapo sasa Bwana Peter bila kusita wala kujiuliza mara mbili akaanza kusimulia kila kitu kilichotokea pale Makimokoluga Motel wiki moja iliyopita usiku wa siku ya Ijumaa. Peter alieleza jinsi vile ambavyo alimuona Dr. Linda na kumtamani na kisha kumtuma Bwana Hamisi akaweke dawa za usingizi kwenye maji ambayo alikuwa ameagiza na kisha wao kwenda kumbeba akiwa anahangaika kujiokoa. Bwana Peter aliendelea kueleza jinsi vile ambavyo alikutana na polisi nje ya hoteli na wao kuondoka zao na Dr. Linda kuelekea RMA kwa lengo la kwenda kumbaka kwa mtungo. Na kusema kweli kabisa afande, yule demu ni mduanzi sana yani. Yani hata hatukumbaka wala nini. Sema King aliharibu sana mara baada ya kumpiga risasi ya bega. Tungekuwa tumeshamgonga siku ile. Lakini ndio hivyo sasa amemuua Dula. Alikuwa anazungumza vile Bwana Peter kama mtu mwenye machungu makubwa sana katika moyo wake na huyo muuaji wa kike. Kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni simulizi ya kusisimua mno kwa Inspector Revocatus. Na mara baada ya kumpiga risasi ya bega mkampeleka wapi? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus Balongo kwa sauti ambayo ilikuwa na utulivu, na huku alikuwa anamtazama Peter kwa macho ya tafakari. Mara baada ya kumpiga risasi sisi tukasepa zetu tu. Tukamwacha pale pale alikuwa anatapatapa. Sema baadaye alikutana na wale polisi mmoja hivi, anakuaga na defender hivi. Alikuwa pamoja na wenzake. Wakamchukua na kisha kwenda kumtupa porini bila kumuua. Na hapo ndipo alipokosea. Alikuwa anazungumza vile Bwana Peter akiona kwamba alikuwa anasimulia tukio lenye kupendeza masikioni kwa Inspector Revocatus, kwa sababu alikuwa anajua kwamba lazima tu huyu askari atakuwa upande wake kutokana na wadhifa ambao baba yake alikuwa nao. Da, ni hatari sana hiyo kusema ukweli. Kwa sasa huyo demu kwa sasa anaishi wapi? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus. Hata tunajua basi kule ambako anaishi afande. Labda kama kuna mtu ambaye alimwokota huku alikotupwa ndio atakuwa anaishi naye. Lakini sisi hatujui kabisa ni wapi ambapo anaishi. Alikuwa anajibu vile Bwana Peter ambaye huyu hakuonyesha kabisa kujutia kile ambacho walifanya yeye pamoja na wenzake. Kwa sasa Bwana Peter, kama utamwona huyo mwanamke leo, unaweza kumkumbuka vizuri tu, sio? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus Balongo. Hapo sasa Bwana Peter alivuta kumbukumbu kidogo. Kusema kweli kabisa afande, sidhani kama inaweza kuwa rahisi kumkumbuka yule mwanamke. Lakini ni demo mkali sana kusema kweli. Sijawahi kumwona kabisa demo mkali kama yeye hapa Songea. Alikuwa anajieleza vile tu Bwana Peter ambaye dakika chache tu zilizopita alikuwa ametoka kumbaka dada wa kazi. Maongezi yalikuwa yanazidi kuendelea tu kwa muda mrefu zaidi, na kisha Inspector Revocatus akampatia namba yake ya simu Bwana Peter. Basi Bwana Peter, wacha mimi niende, na kama kuna lolote utanijulisha kwa namba hii hapa ya simu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo ambaye sasa alikuwa anatamani kuonana na Abigaili ili kusudi amwage kwamba alikuwa anaondoka, pengine hata angeambulia nambari yake ya simu. Na kama hautojali Bwana Peter, nilikuwa naomba nimuage pia dada Abi mara moja, kwa sababu kusema kweli kabisa amenipokea vizuri sana hapa. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo. Bwana Peter bila kuzungumza lolote, ni kweli kabisa aliinuka na kisha akaanza kumuita mdogo wake Abi, akimwambia kwamba aje huku sebuleni kwa sababu mgeni alikuwa anataka kumwaga. Alikuwa anazungumza vile Bwana Peter na huku alikuwa anaelekea katika upande wa chumbani kwake, lakini Abigaili hakusikika akiwa anaitika. Peter anatoweka katika upande wa chumbani na huku anaibuka dada wa kazi na kufika pale sebuleni ambako anamkuta Inspector Revocatus Balongo alikuwa amejikatia tamaa ya kumuona tena Abigaili. Dada ameondoka sasa hivi hapa. Alikuwa anazungumza pale dada wa kazi na huku alikuwa anaondoa grasi iliyokuwa na soda nusu pamoja na chupa ya soda pamoja na grasi ya pombe kali ambayo alikuwa anaitumia Bwana Peter. Kusema kweli kabisa hiyo inamuuma sana Inspector Revocatus kuona kwamba hamuoni tena Abi, ambaye sasa anainuka kutokea kwenye kochi ambalo alikuwa amekalia na kisha anaelekea nje bila kuzungumza neno. Ilibakia kidogo tu asahau mpaka gari ambalo alikuwa amekuja nalo. Hata sijui ni kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumiliki gari ama ilikuwa ni kutokana na kuchanganyikiwa kwa kumkosa Abigaili. Inspector Revocatus anaingia kwenye gari na kisha kutoka nje ya geti akiwaaga wale walinzi pia kwamba alikuwa anaondoka, na kisha anaendesha gari taratibu akiwa anatazama kushoto na kulia akihisi labda anaweza kumuona mrembo Abigaili. Na kumbe Inspector Revocatus hakutakiwa hata kuhangaika sana, wala hakutakiwa kabisa kuwa na wasiwasi, kwa sababu hakufika mbali kabisa kabla hajamuona Abigaili alikuwa anatokea pembeni ya barabara, na huku alikuwa amevalia suruali iliyomkaa vizuri kabisa na kijibarauzi fulani cha maana. Alikuwa na mkoba wa kike pamoja na viatu vizuri vya kupendeza. Usoni alikuwa amejiweka sawa kwa poda za rangi, na rangi ya mdomo ilikuwa imekualia vizuri kabisa mdomoni mwake msichana huyu, ambaye ukimuona ungejua fika kabisa kwamba alikuwa na mtoko maalum. Kusema kweli kabisa, ile kumuona tu Inspector Revocatus akajikuta alikuwa anasisimka na mwili wote, na akajikuta alikuwa anasimamisha gari bila hata kuuliza, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba safari hiyo ilikuwa ni ya kwao wote. Yaani inawezekana kabisa kwamba Abigaili alikuwa amejiandaa kwa ajili ya mtoko. Nilijua labda utakuwa umeshanikimbia tayari. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo akionekana kuwa mwingi wa tabasamu. Kwa sasa roho ikakuma sana kwa kunikosa Alikuwa anauliza vile swali Abigaili kwa sauti ile ile ya ucheshi na uchangamfu kama ilivyokuwa wakati ule. Kusema kweli kabisa hata sijui ni kwa sababu gani, lakini roho iliniuma sana mara baada ya kukukosa. Sasa ulijuaje kama mimi nilikuwa nakaribia kuondoka? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus Balongo, ambaye mpaka hapo alikuwa anajiuliza bila majibu. Nilikuwa nafuatilia maongezi yenu. Nilikuwa nimekaa kwenye ukumbi wa chakula kule. Mlipomaliza tu nikamwaga dada na kisha nikaondoka zangu na kuja kukusubiria hapa barabarani. Alikuwa anazungumza vile Abigaili, na huku safari ya kwenda kulipia ushindi ilikuwa inaendelea. Tukielekea tena upande wa pili, ni majira ya saa 5:15 hivi za asubuhi, katika mita ya Majengo karibu kabisa na shule ya msingi Majengo, mita chache kutoka kwenye soko la Majengo maarufu kama Mitumbani. Ni nje ya kanisa moja dogo lenye itikadi za kizazi kipya, wengi wanaita walokole. Wanaonekana waumini wengi kiasi kwa ukubwa wa kanisa lenyewe, wake kwa waume, wazee, vijana na watoto walikuwa wanapeana mikono kwa kila mmoja akimtakia mwenzake aende nyumbani kwa amani, ikiwa ni mara baada ya kumaliza kufanya ibada yao ambayo ilikuwa imedumu kwa masaa 4. Hapo sasa tunamwona mchungaji Karosi Komba maarufu kama mchungaji Komba, ambaye ndiye kiongozi na mwanzilishi wa hili kanisa, akiwa pamoja na mke wake na watoto wake watatu, yani dada yao mkubwa Mariana, waliopendeza kwa magauni yao marefu ya vitenge yaliyowakaa vizuri kabisa katika miili yao. Na kama ulishawahi kuona mwonekano wa maumbo mengi ya wanawake wa Kingoni, yani nazungumzia mngoni halisi kabisa, jinsi vile ambavyo wamejaliwa maumbo ya Kiafrika yenye kuvutia, basi ungepata picha halisi ya jinsi magauni haya yalikuwa yamewakaa vizuri kabisa watoto hawa wa mchungaji Komba, ambao sasa walikuwa pamoja na wazazi wao wanaagana na waumini wa baba yao. Nendeni kwa amani kabisa jamani. Mungu awabariki sana. Hayo ndiyo maneno ambayo yalikuwa nasikika mara kwa mara. Lakini pia huku midume mingi ilikuwa na kodoa macho kwa watoto mabinti hawa watatu wa mzee Komba, ambao sio tu kwamba muonekano wao ilikuwa ni kwa sababu baba yao alikuwa anaweza kuwatunza, lakini pia walikuwa na uzuri wa asili, yaani walikuwa wamezaliwa wazuri kabisa. Sio dada yao Mariana ambaye tayari alishamaliza chuo kikuu, ama mdogo wake Marieta ambaye alikuwa anasoma kidato cha 6 shule ya wasichana ya Songea, ama mdogo wao Judith ambaye alikuwa kidato cha 3 katika shule ya sekondari ya Luhuiko. Wote walikuwa ni warembo kweli kweli. Na kama ungemtazama Mariana ambaye alikuwa karibu kabisa na mama yao na alikuwa anaagana na watu, na huku muda wote alikuwa anatabasamu kwa furaha na kuzidi kuvutia kama ilivyo kwa mdogo wake Marieta pia, na huku mdogo wao Judith muda wote akichukua video na kupiga picha akitumia simu nzuri ya kisasa, mali ya dadake Mariana ambaye alikuwa ameletewa na mchumba wake siku chache zilizopita. Basi hata wewe ungevutiwa kweli kweli na uzuri wao. Mara baada ya kumaliza kuagana na waumini, mzee Komba anaingia kwenye gari pamoja na familia yake. Safari ya kuelekea nyumbani kwao Misifuni inaanza, na huku familia nzima ilikuwa na furaha tele siku hii ya Jumapili, sambamba na burudani ya mziki wa Injili ambayo ilikuwa nasikika kwenye redio ya gari ile ambalo sasa alikuwa anaendesha Mariana, ambaye hata alipompita kijana mmoja ambaye alikuwa amesimama pembeni ya barabara karibu na pikipiki yake, hakuweza kabisa kujua kuwa mara tu baada ya kumpita kijana huyu anaanza kuwafuatilia nyuma nyuma. Labda tukumbushane kidogo msikilizaji. Huyu Mariana ni mwanamke ambaye alikuwa na yule kijana mwenye Toyota Vitz. Ilikuwa ni usiku wa siku ile ambayo King Rafael Maembe alipigwa pale Makimakuluga Moteli, na huyu ambaye alikuwa anafuata na bodaboda alikuwa ni Chinga, ambaye alikuwa ni kibaraka ama tunaweza kumuita chawa wa Rafael Maembe, ambaye ndio alipewa jukumu la kumfuatilia Mariana ili kusudia baini ni wapi ambako alikuwa anaishi. Lengo lilikuwa ni kwamba King Rafael Maembe aende kulipiza kisasi kwa kile ambacho alikuwa amefanyiwa na mchumba wa Mariana siku ile pale Makimakuluga Moteli. Bila shaka unakumbuka vizuri kabisa kwamba bwana Rafael Maembe kuna siku alikuwa anataka kumchombeza huyo Mariana pale Makimakuluga Moteli, lakini mchumba wake akampiga kipigo kikali kabisa pale nje. Lakini pia tukielekea upande wa pili, mida hii ya saa 5:30 asubuhi, bidada Sarafina kutoka ubalozi wa Mbogolendi alikuwa ameshafika mtaa wa Mputa kwenye safu ya majengo makubwa ya kibiashara ambayo haya yanaongozana na majengo ya TANESCO pamoja na majengo ya benki ya CRDB. Sarafina ambaye alikuwepo kwenye ofisi za BMW sasa alikuwa ameongozana na watu wawili. Mmoja alikuwa ni mwanamke na mwingine alikuwa ni mwanamume. Walikuwa wanatembea taratibu ndani ya jengo kubwa la wazi ambalo kulikuwa na magari 10 aina ya BMW mapya kabisa katika matoleo mbalimbali. Watu hawa walikuwa wanatembea taratibu wakitazama magari yale kama vile walikuwa wanayakagua. Ni kweli kabisa jamani, hilo jingine ni zuri. Lakini tatizo ya anasema kwamba anahitaji S6. Alikuwa anasisitiza pale Sarafina, na huku alikuwa anaendelea kutembea zaidi. Lakini hakuna shida sana. Twende tukalitazame liko kule mbele, na service tunakufanyia sisi wenyewe bure kabisa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanaume. Waliendelea tu kutembea wakiyapita magari mengi BMW mpaka waliposimama mbele ya gari moja dogo ambalo hili licha kwamba lilikuwa ni BMW lililokuwa na rangi nyeusi kama mengine, lakini hili lilikuwa na utofauti kidogo kwa muonekano wa umbo lake, kwa maana kwamba lilikuwa na umbo pana kidogo, taa zake ni kama macho ya panzi, lakini pia lilikuwa na exhaust pipes mbili, kwa maana kwamba kulikuwa na mabomba mawili ya moshi. Sarafina anatazama sifa, tabia na uwezo wa hili gari ambalo lilikuwa na uwezo wa kubeba watu watano, lina kilo 1000 na uwezo wa kukimbia kilomita 280 kwa lisaa. Gia zake zilikuwa katika mfumo wa automatic.
Dakika 20 zinatumika mpaka kukamilisha mpango wa manunuzi wa hili gari na kujaziwa nyaraka zote za usajili pia. Na wakati gari inafanywa service na kubadilishwa oili ya injini, Sarafina yeye alikuwa anapiga simu kwa Barozi ili kusudi kupata maelekezo mengine, japo alikuwa anajua kabisa kwamba Barozi hakujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko Songea kuhusu Dr. Linda. Lakini yeye alipanga kufanya jambo ambalo lingeweza kusaidia na kuilinda heshima ya Mbogolendi na kulinda usalama wa Dr. Linda Alexander ambaye kimsingi alikuwa hatarini sana huko Songea. Lakini sasa tukielekea upande wa pili katika mtaa wa Mahenge ambao tunauzungumzia mtaa mkubwa sana huu uliogawanyika katika makundi matatu. Na hapa tunazungumzia Mahenge A, Mahenge B na Mahenge C. Lakini sasa tuelekee Mahenge A ambao ni mtaa fulani tulivu kabisa, mtaa ambao una nyumba chache sana za vigogo wa serikali tofauti na mitaa mingine ya Mahenge. Mtaa huu ndio mtaa ambao alikuwa anaishi Mzee Ngusa, ambaye huyu ni meya wa jiji la Songea. Yaani baba yake na kijana Arnold Ngusa, mmoja kati ya vijana wale ambao wamebakia kwenye kundi la vijana watano watukutu, watoto wa vigogo wa kanda hii ya kusini. Vijana ambao walikuwa wameshampoteza mwenzao mmoja jana usiku. Mida hii sasa bwana Arnold Ngusa alikuwa nyumbani kwao tu hapo Mahenge A, mtaa ambao unatazamana na mtaa wa Kimoro. Ulikuwa ni mtaa wa pili kutokea kwenye mtaa wa kina Abasi, yani mtaa wa Makambi kwa upande wa kusini. Lakini pia mtaa huu unatazamana na mtaa wa Mabatini, mtaa ambao ndio wanaishi akina Peter Mkereja katika upande wa mashariki. Kutoka jana usiku, msikilizaji, kijana huyu bwana Arnold Ngusa aliporejea nyumbani akitokea Ruvuma ambako alikuwa na wenzake, tayari akiwa na taarifa za kuuawa kwa mwenzake Abdalla Mdungi, alikuwa anatazama movie tu mwanzo mwisho, na alikuwa anakunywa pombe tu ambazo nyumbani kwao hazijawahi kabisa kuisha, kwa sababu kiashiria mbali yeye, lakini pia hata baba yake na mama yake ni wanywaji wazuri kabisa wa pombe. Lakini licha ya kutazama filamu kwenye TV, bado kuna baadhi ya starehe zake alikuwa anakosa, nazo zilikuwa ni pamoja na mwanamke pamoja na bangi. Hivyo ndivyo vitu ambavyo huwa anapenda sana kutumia wakati anakunywa pombe bwana Arnold. Arnold anawaza namna gani atapata bangi, kwa sababu hakuwa anaweza kabisa hata kumtuma dada wa kazi kwenda kununua bangi kama alivyomtuma kwenda kununua sigara, kwa sababu alikuwa ni mgeni kabisa hapa mtaani. Alikuwa na siku tatu tu tangu ameanza kazi hapa nyumbani. Ilikuwa ni mara baada ya dada wa kazi mwingine kuondoka mara baada ya kukaa wiki moja tu na kuondoka bila kuaga, kutokana na kitendo cha udhalilishaji na ubakwaji ambacho alikuwa amefanywa na Arnold mara mbili mfululizo ndani ya hiyo wiki moja. Mara ya kwanza ilikuwa ni usiku wa siku moja ambayo Arnold alikuwa amerejea nyumbani, alikuwa amelewa, na yule binti alikwenda kumfungulia mlango wa nyumba kubwa. Ile tu anaingia akamtaka amfuate chumbani, ambako huko hakutoka salama. Alimwingilia kinguvu na kisha kumtishia kumfukuza kazi kama tu atakataa. Lakini mara ya pili ilikuwa ni ngumu zaidi. Nayo ilikuwa ni mchana kweupe kabisa, wazazi wa Arnold wakiwa sebuleni. Dada wa kazi alipewa jukumu la kwenda kufanya usafi chumbani kwa Arnold. Lakini ile anaingia tu Arnold alipata faida ya kuoshwa mwiko wake. Lakini safari hii haikuwa ni kama ile mara ya kwanza. Safari hii ilikuwa ni mbaya zaidi kwa dada wa kazi ambaye huyu alishuhudia Arnold alikuwa anamwingilia kwa fujo mno na bila kuzingatia mlango sahihi wa kuingilia ndani, na kusababisha chungu hiki cha jirani na shamba la bibi chenye kisamvu na mboga mboga kuchafua hali ya hewa. Du. Bwana, kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 katika msimu huu wa pili wa Gobole la Urithi. Tutaanzia hapa nyumbani kwa Bwana Arnold Ngusa, ambaye huyu kijana ni mtoto wa meya wa jiji la Songea, ni mmoja kati ya vijana wale watano watukutu katika mji huu wa Songea. Hata yeye bado alikuwa ndani tu tangu jana tukio la mauaji ya ndugu yao ama rafiki yao Abdalla Mdungi litokee. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.